KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza yetu ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, nasema Jaji Warioba TLS ataja dawa za kuliponya taifa, utaipata ukurasa wa pili. Lakini kitita cha shilingi 150,000 bima ya afya kwa wote mbioni, utaipata ukurasa wa pili. Lakini dhahabu tunaamini tumaini jipya la Tanzania kulinda nchi, utaipata ukurasa wa tatu na wa nne. Gazeti lingine, gazeti la Wamachinga wanasema CCM mguu sawa uchaguzi 2027, utaipata ukurasa namba 3. Lakini Daktari Mwigulu ateta na rais wa IFAD jijini Nairobi, Kenya, utaipata ukurasa wa 4. Mradi wa EACOP wafikia asilimia 85 utekelezaji, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania anasema bilioni 241 zimetumika kununua na msika vifaa tiba vya nchi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Daktari Mwinyi kuongoza uwekezaji kiuchumi ndani ya CCM, utaipata ukurasa wa 3. Lakini mwenyekiti wa bodi ya REA yatoa wito kwa wananchi kulinda miundombinu ya umeme, utaipata ukurasa wa 5. Gazeti lingine, gazeti la Sauti Yetu nasema mbunge aliyotaka Mrungi iahirishwe apingwa, utapata ukurasa wa 4. Lakini wawili wafariki, 12 majeruhi ajali ya mkoa wa Iringa, utaipata kwenye habari namba 4. Lakini Balozi Hamisi Musa Omari aagiza NBAA, utaipata ukurasa wa 4. Lakini kwenye gazeti lingine, gazeti la Mtanzania Leo nasema Waziri Masauni ataka kasi ya ufadhili mazingira, utaipata ukurasa wa pili. Lakini kamishna mkuu wa TRA asisitiza usalama wa mapato, mkutano wa WCO ECA, utaipata ukurasa wa 3. Yes, ajali ya basi tena Iringa ya ua wawili na majeruhi 12, utaipata ukurasa wa 5. Gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru unasema Rais Samia mgeni rasmi siku ya mazingira duniani, utaipata ukurasa wa 6. Maofisa forodha nchini 24 wajenga uwezo Zanzibar, utaipata ukurasa wa 4. Lakini waziri mkuu rais wa IFD jadili ushirikiano katika sekta ya kilimo, utaipata ukurasa wa 2 wa pili. Lakini Watanzania milioni 4 wafikia huduma za kibingwa bobezi, utaipata ukurasa wa 3. Zingine gazeti la Raia Mzalendo nasema Masauni ataja mambo 10 kuelekea siku ya mazingira, utaipata ukurasa wa pili. Lakini anasema janja lingine tena Iringa, janga lingine tena Iringa, wawili wafariki kwa ajali ya basi, utaipata ukurasa wa 3. Lakini vijana maeneo ya miradi ya umeme kwenye vitongoji kupewa kipaumbele kwenye ajira, utaipata ukurasa wa 4. Zingine gazeti la Nipashe unasema Chadema yalitega jeshi la polisi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini jaji Warioba aelezea magumu yanayopitia, utaipata ukurasa wa 17. Mahabusu waibua kasoro 30, utaipata ukurasa wa 5. Lakini gazeti lingine, gazeti la Jamhuri unasema rais moto CCM, utaipata ukurasa wa pili. Lakini mkakati mzito shule za amali, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Chadema na galasi za Oktoba 29, utaipata ukurasa wa 10. Gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo unasema CCM kuwekeza miradi mikubwa, Daktari Mwinyi, utaipata ukurasa wa pili. Lakini serikali kupambana na uvuvi haramu, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo unasema sekta ya afya mikakati, utaipata ukurasa wa pili. TRA yataja changamoto tatu ukusanyaji wa mapato Afrika, utaipata ukurasa wa 7. Habari nyingine ni Muhimbili yapandikiza mimba wanawake 18, utaipata habari kamili katika ukurasa wa 3. Haya ndio magazeti leo tarehe 12 ya mwezi wa 5 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, Tunaandika kesho.